Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu na msafiri mwenzangu katika safari ya kwenda mbinguni. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mmoja wa wale ambao wametamka kwa kinywa cha Yesu Kristo na kusema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sitaacha kukushukuru wewe ambaye unazidi kufuatilia vipindi vyetu kwenye Kizazi cha Injili. Na acha nikwambie, huyu ni mwezi wa saba. Kwenye Biblia namba 7 inamaanisha ukamilisho. Ukipitia maandiko matakatifu utajikuta wana wa Israeli walipokuwa wakiongozwa na Joshua walitembea, na walipovuka mto ule wa Yordani, Mungu akawaambia, enendeni kwa sababu nimewapatia mji wa Yeriko huko mikononi mwenu. Basi katika maagizo yale akawaambia, mtazunguka mji ule mara sita. Naomba unielewe vizuri, mtakatifu wa Mungu. Aliwaambia mtazunguka mara sita, na itakapofika siku ya saba mtazunguka mara saba, kisha mtapiga kelele na kuta zile zitaanguka. Na hiyo ilikamilishwa ile siku ya saba walipofanya kile ambacho Mungu amewaambia, kuta zile zilianguka. Hata kwenye uumbaji ukisoma katika Mwanzo 1:31, Mungu alipoumba siku sita na ilipofika siku ya saba alipumzika. Baada ya kupumzika, neno langu liko linasema hivi, eti Mungu akatazama vile vyote alivyoviumba, akasema, tazama kila kitu kyote nilichokifanya ni chema, kimependeza. Ile ilikuwa ni siku ya saba, siku ya kupumzika, siku ya furaha, siku ya habari njema. Hata ukiendelea kusoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura yake ile ya 5, ukianza kuteremka utakutana alikuweko ule jemadari mkubwa aitwaye Naamani. Alipokutanana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Elisha, alimwambia nenda ukajichovye katika mto Yordani mara 7. Hii yote ni jambo nataka nikwambie, nimekuja nikusisitizie na kwambia mwezi huyu wa saba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukamilisha kwenye maisha yako. Vile ambavyo havikuwezekana, ulivyovitarajia, ulivyoviomba, ulivyovisubiri, ulivyokusudia katika miezi misita iliyopita, huyu mwezi wa saba ambao ni mwezi wa kwanza wa kwenda kukamilisha miezi misita iliyobakia ya mwaka huu, Bwana anakwenda kukutendea mambo mengi tena ya ajabu, lakini yote atayakamilisha kama utakubali, kama utatii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo ambalo tunakwenda kuzungumza linasema hivi: mateso na uchungu husababisha manunguniko. Naomba unielewe vizuri. Mateso na uchungu husababisha manunguniko, na yale manunguniko yanaleta hofu na mashaka. Yale manunguniko yanaleta hofu na mashaka. Yale mashaka sasa, ile hofu inakufanya kumwacha Yesu Kristo, kwa sababu inakuletea maswali mengi na kuuliza, je, Mungu upo? Na kama upo, je, unasikia maombi yangu? Na kama unasikia, je, unayaona mateso ambayo ninayoyapitia? Bwana Yesu asifiwe. Bila kuponda muda, tutakwenda kufungua Biblia zetu. Hapo mahali ulipo unapolisikiliza, unaweza kufungua Biblia yako. Tutasoma katika kitabu kile cha Injili ya Yesu kama jinsi alivyoiandika mtumishi wa Mungu Mtakatifu Mathayo, sura yake ya 11. Tutasoma mistari mitatu, mstari wa 28 na tutaendelea kumaliza. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunge kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Naomba unisikie vizuri hapa. Jitieni nira yangu, mujifunge kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutapata raha nafsini mwenu. Haleluya! Hawa ni wakina nani ambao watajifunga ile nira ya Kristo? Ni wakina nani ambao watapata raha nafsini mwao? Ni wale ambao watakubaliana na neno la Mungu, Njoni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, bila ubaguzi, haijalishi umri, haijalishi elimu, haijalishi kipato, haijalishi hali yoyote ile, lakini anasema nyinyi nyote njoni kwangu, ambaye mnaosumbuka, mnaoelemewa, mwenye ambao mmeshindwa. Wewe ambaye ulimwomba Mungu, ulimlilia Mungu, ulimwita Mungu, ulikesha na kufunga katika miezi misita iliyopita, anasema usiruhusu mateso na uchungu ili ifikie kukuletea hofu na mashaka, kwa sababu itakufanya umwache Kristo Yesu. Yeye ndiye ana neno la mwisho kwa ajili ya kile ambacho unachokipitia. Watu wengi leo wanaona shida waliokuwa nayo, wanaona ukubwa wa jaribu, wanashindwa kumtazama aliyekuwa na neno ya mwisho ajili ya jaribu hiyo. Wengine wanaona uzito wa magonjwa, wanasahau kumwona nani ambaye anaweza kaleta uponyaji wa haraka. Ni kweli uliambiwa na madaktari kwa vile ambavyo waliona wakwambie, vipimo vya hospitali vilisema magonjwa unayokuwa nayo haiwezekani. Wamesoma ni kweli, wanaufahamu, wana maarifa, lakini jambo moja ya kujiuliza na kutafakari sana, ni lazima ujiulize kila siku, mbona hawa madaktari wana ndugu zao, wana watoto zao, wana wake zao, wana waume zao, wana marafiki na majirani ambao nao ni wagonjwa, lakini hawawezi wakawaponya peke yao. Mbona kati yao we peke yao hao madaktari nao ni wagonjwa, lakini hawawezi wakajiponya wewe peke yao? Ni kweli wewe unaishi maisha ya utasa na madaktari wamesema bama hauwezekani, lakini swali la kujiuliza, mbona katikati ya madaktari kuna matasa ambao hawawezi wakazaa? Lakini nakuja nikwambie msikilizaji wangu, katika mwezi wa saba huu usisikilize yale ambayo madaktari wamesema, lakini msikilize yule ambaye amesema, njoni nyote kwangu mnaosumbuliwa na mizigo, nitawapumzisha, nitawapumzisha, eti nitawapa raha nafsini mwenu. Kama utakubali kumsikiliza, kama utakubali kumubeba na kumheshimu, na sio kumheshimu tu, lakini useme Bwana, mimi ninakuja kwako, Mungu atatenda. Anayekuwa na neno ya mwisho ajili ya madaktari ndiye yule yule anayekuwa na neno ya mwisho kwa ajili yako mpendwa, ni Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni jina pekee tulilopewa hapa ulimwenguni, litupasalo sisi kuliita katika kila hali yote, na tunaona uzima. Wanadamu wanaweza wakatengeneza simu zilizoharibika na zinatumika tena, wanaweza wakatengeneza kompyuta, gari, meli, hata na ndege zilizokuwa zimekufa na zinarudi tena kutumika. Hiyo sikushangazi, ni kwa sababu heo ndio wamevitengeneza, wana spare, wana pièce de rechange ya vile vitu. Ni kama vile na wewe aliyekuumba, aliyekutengeneza, aliyekufanya kwa tope lake, aliyekutengeneza kwa akili zake, anayekuwa na spare ya mwili wako ni Yesu Kristo. Ndio maana endelea kumtegemea, anaweza akafanya mambo makubwa tena ya ajabu ipitao ufahamu wako wewe mpendwa unanisikiliza. Ondoa hofu na mashaka. Ninajua kweli katika kipindi kigumu, katika mateso, katika uchungu, unaweza ukafikia kumwacha Mungu. Kumbuka mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, yeye ndiye aliyeandaa njia ya Bwana Yesu Kristo. Alihubiria watu na kuambia, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Alitengeneza, na Yesu alipokuja, yeye alisema, mimi ninawabatiza ninyi katika maji mengi, lakini yuko yule ajaye nyuma yangu ambaye sina hata na uwezo ya kugusa kamba za viatu vyake. Haleluya! Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Lakini huyu Yohana ambaye alifanya hivyo na alimubatiza Yesu, alishuhudia Yesu akipokea Roho Mtakatifu iliyojidhihirisha kama vile ua kwenye bega za Yesu Kristo. Huyu Yohana alipokuwa kifungoni, machungu ikampata, mateso Shika ilifika kuona kabisa kama anafika kumwisho, akasahau wema na ukubwa wa Mungu, akasahau uwezo uliokuwa katika Yesu. Ndipo akatuma wanafunzi wake, nende mkamwambie, ninasikia yuko mtu anahubiri kule, nasikia jina lake ni Yesu, lakini siamini kwa sababu machungu yanazidi, mateso ninayoyapitia hapa siwezi. Akaambia nende mkamuulize, ni yeye ambaye tunayemtarajia ama kutakuja mwingine? Haleluya! Hiyo ni mateso na machungu iliyomfanya mtumishi wa Mungu akate tamaa, akaribishe kabisa hofu. Lakini wale wanafunzi wa Yohana walipofika sehemu ambapo Yesu anapohubiri na wakauliza swali hiyo, eti baba yetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu ametutuma tuje tukuulize, ni wewe ndiye tunayetarajia ili apate ukombozi kutoka katika gereza ama kuna mwingine? Akawaambia, kile ambacho mnachokiona kukisikia, nende mkamwambie, vipofu wanapata kuona, maskini wanahubiriwa habari njema, wenye ukoma wanatakasika, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Nendeni mkamwambie kama ni ule Yesu anayekuwa na uwezo ya kufanya kile ambacho kinachoshindikana kwa uwezo wa binadamu, yeye anakifanya. Ndiye nakuja nizungumze na wewe mpendwa, katika miezi michache ambayo inayosalia tukamilishe mwaka huu, hofu na mashaka ambayo imekupata, machungu ambayo unayopitia isikufanye umwache Yesu. Ni kweli katika mateso, ni kweli katika dhiki, ni kweli katika mapito, ni kweli katika dharau, unaweza ukaona Mungu amekuacha kwa sababu moja. Hata Yesu msalabani, katika shida, katika mateso, katika dhiki, aliona baba yake amemwacha kwa sababu rafiki zake wa karibu, aliyekula nao, aliyetembea nao, aliyetumika nao, aliyelala nao, walimuacha wakakimbia, waliona mateso yanapita, na Yesu peke yake, kwa sababu Yesu hapa chini ya jua alikuwa anavaa mwili kama wewe, alikuwa 100% kama mwanadamu, 100% kama Mungu. Wakati mateso yalizidi, akaomba maji ya kunywa, wakampa maji machungu, akasema Baba, ujitukuze katika mwana ili watu wakujue. Lakini Mungu alimwambia ni lazima uyapitie ili ukomboe watu wangu. Na wewe tunachokipitia, inawezekana Mungu ameruhusu ili utukufu mrudie, watu waokoke, watu wa mwabudu. Ndipo Yesu akapaza sauti ilipofika saa 6 akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Acha nikwambie mpendwa, Mungu hajakuacha. Endelea kung'ang'ania, endelea kubaki imara. Bwana anakwenda kutenda katika miezi inayosalia. Bwana akupe ushuhuda ili kuzimu kutie msiba na mbingu zishangilie. Shalom, shalom. Mungu.